Kikopo changu.
Sina kitoa.
Nikitoe.
Lipa.
Nikitoe hapa. Nikitoe.
Nina kitoa.
Nikitoe.
Kitoa.
Nikitoe.
Kitoa.
Nikitoe.
Kitoa.
Nikitoe.
Sina kitoa.
Nikitoe.
Kitoa. Sina kitoa.
Kwani mnapenda kupambana nyie? Amsikii. Naambia kila siku nyie hamuelewi.
Vipi vipi wewe kunipigia wanangu vipi? Kwa nini unipigia watoto wangu?
Wewe unataka nifanye nini?
Unajua uchungu uliopata kwa wewe tena ukome mtoto kwa kichwa Kama wewe unaingia nimeingia nini?
Nimesikia uchungu kama wewe. Wewe mwanamke unasikiliza tena ukome, nimekwambia tena nikome, sitaki mazoea wewe.
Sikiliza, mimi sitaki mazoea kwa wanangu, sitaki.
Stop. Naomba unisikilize wewe. Wanao hawa wakome kumshika mwanangu kuanzia leo. Nilipoingia hapa ulikuwa haupo kipindi hicho. Tena unikome kwa mwanangu, uwakanye watoto wako na waishie hapo hapo. Wakimfanya kitu kingine nitawakata vichwa.
Sikiliza. Huu ugomvi ni wa watoto. Sasa inakuwaje wewe mtu mzima unauingilia? Kama ungekuwa nini kweli ungewakanya watoto wasifanye kama wanavyofanya. Sasa unapoingilia unaanza kuwapiga, maana yake nini? Basi ungepiga wote, kwa nini upige watoto wangu peke yao? Wewe mbaguzi, huo ni ubaguzi, unaitwa ni ubaguzi. Kaa nao chini watoto wakanye, sio hivyo ulivyofanya. Unachukua wa kwangu unapiga, afu wa kwako unamwacha, maana yake ni nini? Mimi sitaki masiara kwa wanangu kabisa. Na kama unataka kuniona mimi mbaya, basi gusa watoto hawa. Hawa watoto kwangu ndo kila kitu. Na ukija kurudia tena, tutaonana wabaya, nakwambia tutaonana wabaya.
Ah, bibi wewe huwezi kunitisha chochote. Kwani watoto wa dhahabu au pesa useme kwamba nini? Na wewe nishakwambia uwakanye hivyo vinyakerekete vyako. Vikimgusa huyu dhahabu yangu. Kama ulivyoingia reba na mimi nimeingia hivyo hivyo. Uchungu nausikiliza wewe na mimi nausikiliza hivyo hivyo kwa mwanangu. Uishie hapo hapo.
Sasa sikia. Fanya tena kama ulichokifanya.
Nakifanya hivyo.
Rudia tena.
Nitakifanya.
Tuondoke wanangu.
Hilo hujafanya chochote. Muone kwanza ulivyo. Mwanamke una mdomo kama kwa hapa ilivyo. Hebu upishe mimi nenda zangu.